Naam, kama kawaida basi kila Alhamisi tunayo burudani, na leo Mkamiti Kibayasi kutoka studio zetu ametuandalia ripoti hii ya masuala ya burudani hivi leo.
Sinema kutoka Afrika zinaonyeshwa kwenye tamasha la kimataifa la filamu za Francophone huko Belgiji. Tamasha hili la FIF lilifunguliwa mwishoni mwa wiki ili kuonyesha sinema kutoka mataifa yote duniani yanayozungumza lugha ya Kifaransa. Mataifa ya Afrika yanawakilishwa na Rwanda, Senegal, Burkina Faso, Gabon na Tunisia. Filamu ya The Mercy of Jungle iliyoongozwa na mkurugenzi kutoka Rwanda, Joel Karekezi, itaonyeshwa leo Alhamis, ikielezewa kama kazi yenye mafanikio kwenye tamasha lililopita. Katika habari nyingine, timu ya waigizaji wa show za katuni maarufu kwenye TV Tingatinga Tales kutoka Kenya wanawasili Marekani kuonyesha sanaa za tamthilia za Kiafrika ndani ya Broadway Marekani. Mmoja wa timu ya Tingatinga Tales ambaye ni mshindi wa tuzo za BAFTA, Claudia, alisema alikuwa na furaha kubwa ya kuleta utamaduni wa Afrika Mashariki kwa njia ya muziki na picha kwenye ardhi ya Marekani, mahala ambapo timu hiyo itaonyesha umahiri wao kwa muda wa wiki mbili. Wakati wa mwandishi wa nyimbo na mwimbaji Eric Wainaina anaelezea kwamba show ya Tingatinga Tales inaelezea hadithi fupi ya watoto wa Kenya wakielezea maswali kutoka Animal Kingdom kama vile kwa nini shingo ya twiga ni ndefu na namna ambavyo kinyonga anavyobadilika rangi. Na serikali ya China imemtaka Fan Bingbing, mwigizaji nyota wa kike huko China, kulipa dola milioni 128.70 za kodi pamoja na faini, kulingana na televisheni ya CCTV ya huko China. Hii ni kufuatia msako mkali uliofanywa na idara zinazohusika na kodi kwa watu wanaokwepa kulipa kodi kwenye soko la burudani.
Haya basi, mtazamaji, hiyo ilikuwa ni ripoti ya Mkamiti Kibayasi kutoka studioni, na sasa tuungane naye kujua mawili matatu kuhusu burudani. Mkamiti, nimependa zaidi kuhusu Tingatinga, lakini hebu tueleze zaidi kuhusu hii taarifa ya filamu ya Rwanda ambayo umezungumzia katika taarifa yako.
Mary, filamu hii ya The Mercy of Jungle ni hadithi ya kweli ambayo inawashirikisha wanajeshi wawili. Huyu ni Sergeant Xavier na mwingine ni Faustin. Hawa ni wanajeshi ambao walikuwa wanakwenda kupigana katika vita ya pili ya Kongo, na kwa bahati mbaya waliachwa katika msitu na waliweza kukaa huko kwa muda wa siku kadhaa wakiwa wanakabiliwa na ukosefu wa chakula, maji na hali kadhalika waliishia pia mmoja wao kupata malaria, lakini walikuwa na matumaini kwamba wangeweza kufanikisha kile ambacho walikuwa wanataka kwenda kukifanya. Sergeant Xavier yeye ni mwanajeshi mkongwe wa muda wa siku nyingi huko nchini Rwanda, ambapo ameshirikiana na huyu kijana mdogo kabisa, huyu ni Faustin ambaye ni mwanajeshi aliyepata mafunzo ya kijeshi kupitia kwa Xavier, yeye akiwa na lengo la kulipiza kisasi kutokana na vifo vilivyowakuta kaka zake, hali kadhalika baba yake mzazi.
Mkamiti, mtu anaweza kujiuliza kwamba pengine ni vigezo gani hasa vinatumika ili filamu iweze kuchaguliwa na ipelekwe katika ubora.
Kulingana na Nicole Gillette, yeye ni mkurugenzi katika idara ambayo inateua filamu zilizofanya bora zaidi, ameeleza kwamba katika tamasha hili wao walikuwa wanaangalia filamu ambazo zilikuwa zinaelezea uhalisia, hali halisi inayotokea katika maeneo ya mizozo au vita, kwa sababu si watu wote ambao wanafahamu ukweli wa nini ambacho kinatokea. Mwingine anaweza kafahamu, mwingine afahamu. Kwa maana hiyo basi walikuwa wanakaa chini jopo zima wakiangalia ni filamu ipi ambayo imegusa mazingira halisi, inagusa jamii kutokana na uhalisia wa kile kitu ambacho kimetokea. Hivyo basi The Mercy of Jungle imeelezea hali iliyotokea. Kama unavyoona wanajeshi hao wawili wakiwa msituni, wametaabika na mambo mengi, wamekosa maji, wamelala katika eneo ambalo liko kama ni sehemu ya mto umepita, na vile vile si hapo tu, walikuwa wakipika kwa kutumia kuni.
Haya basi Mkamiti, wakati tunateta chumba cha habari kulikuwa na swala la Theresa May. Mambo gani yanaendelea?
Theresa May yeye katika mkutano ule wa Conservative Party aliingia pale stejini akiwa anacheza, kitu ambacho kilifurahisha watu wa media, hali kadhalika wale wanachama wa Conservative Party waliopo katika ukumbi huo. Nisiseme mengi, pata mwenyewe vitu kutoka kwa Theresa May.
Shukrani Mkamiti, bila shaka haya yanazungumziwa sana katika mitandao yetu. Wanasema nini wadau?
Wadau wanazungumza mengi, kama unavyoona dansi hiyo ilikuwa ya kushika na shoka. Mimi mwenyewe hapa studio nimefurahi, maanake anaingia anacheza kidogo Mary, inakufanya uchangamke kidogo. Ni mambo ya mazoezi, hali kadhalika burudani, ndio mambo unayopata ndani ya Duniani Leo katika kipindi hiki kinachokujia kila siku ya Alhamis, maswala ya burudani.
Asante sana mtazamaji kuwa nasi hapa studioni. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kipindi cha leo, na kusii usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na mengi zaidi. Tuonane tena wakati mwingine. Shukrani sana.